Basi kwa dakika chache tuliangalia neno la Mungu katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 28. Tazungumza kwa dakika chache nguvu ya sadaka juu ya madhabahu iliyo hai. Nguvu ya sadaka juu ya madhabahu iliyo hai. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 28 aya ya 20 hata aya ya 22. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 28 aya ya 20 hata 22. Naomba tusome wote kwa jina la Bwana. 1, 2, 3. Yakobo, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia na kunipa chakula na nguo nivae, nami nikirudi nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba yangu, na katika atakayotembea nitamtembelea. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya tena. Tena haleluya. Mwambie mwenzako hii ni hisabati katikati ya watu wavivu kufikiri. Mwambie ni hesabu katikati ya watu wavivu kufikiri. Kabisa. Yaani ukigusa swala la sadaka kwa sisi wa huku ndani, umepeleka hesabu kwa wanafunzi asiyetaka kuumiza kichwa. Yaani sadaka kwa Wakristo wengi ni hesabu kwa mwanafunzi asiyetaka kuumiza kichwa. Lakini pamoja na kwamba hesabu ni ngumu sana, ukifanikiwa kufanya vizuri katika hesabu na ukatoka sawasawa, wewe hautatafuta kazi, ila watakutafuta, maana hesabu ni ukweli, ina kazi na ina majibu ya haraka, isipokuwa kuumiza kichwa ili ufaulu ndio shida. Na katika kubarikiwa hakuna njia nyingine yoyote chini ya jua ya kubarikiwa isipokuwa vigezo na masharti vimezingatiwa. Na kigezo cha kwanza cha kubarikiwa sio maombi. Kigezo cha pili cha kubarikiwa sio injili ila tunahubiri tu. Kigezo cha tatu cha kubarikiwa sio kusifu na kuabudu. Kigezo namba moja cha kukutana na baraka za Mungu ni kutoa sawasawa na Mungu anavyotaka. Isipokuwa ni ngumu, lakini hatuna namna, tunataka baraka, lazima tutoe. Na sio tu tutoe, tutoe kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kumwangalia mwenzako, mwambie jitafute mpaka ujipate. Tikisa kidogo, mwambie jitafute mpaka ujipate. Kamili. Na sadaka imebeba nguvu ya kutusaidia kushinda vita au majaribu. Tunaweza tukakosa majibu kwenye mambo fulani katika maisha, lakini ukaneo matatu kwa haraka haraka. Eneo la kwanza nitakalolisema katika sadaka ni fungu la kumi. Eneo la pili ni nadhiri, na eneo la tatu ni sadaka ya hiari ambayo ina majibu kwa maswali tulionayo. Sadaka hii ambayo tunaenda kuisoma katika Mwanzo sura ya 28 kuanzia mstari wa 20, unagundua huyu Yakobo ambaye amefanya makosa kwa kuiba haki ya mzaliwa wa kwanza ya kaka yake Esau, na alipofanya makosa akaondoka, akakimbia, akaenda nchi ya uhamisho. Na alipofika ama kabla hajafika katika, Yakobo anajihisi kama yuko peke yake, familia imemwacha, ndugu zake wamemwacha, haoni namna ya kutoka hapo. Yakobo anakwenda kwa Mungu kufanya ibada, lakini ibada iliyoambatanishwa ama inayosimamiwa na sadaka ya fungu la kumi. Na ndio Yakobo anasimama, ambia Mungu, ukinilinda, ukinilinda, ukinipa chakula, ukinipa na nguo, na nikirudi nyumbani kwa baba yangu, wewe Mungu, kila utakalonipa mimi nitakutolea sehemu ya kumi. Hii sadaka imebeba mambo mawili. Jambo la kwanza.
Katika ulimwengu wa Roho wa Yesu Kristo, kila kimoja kinafanya kazi kuleta majibu ya wanadamu kulingana na alivyoomba. Fungu la kumi lina namna yake Mungu anaweza akatujibu. Nadhiri ina namna yake Mungu anaweza akatujibu. Sadaka ya hiari ina namna yake Mungu anaweza kutujibu. Lakini fungu la kumi limekuwa ni gumu kidogo. Ukisoma Biblia kuna sadaka nne ambazo hizi sadaka zina kiwango, huwezi kujibu na fungu la kumi. Sadaka ya pili ni sadaka ya malimbuko. Sadaka ya tatu ni sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Alafu hizi zote sasa ni sadaka ambazo, na sadaka ya nne ni sadaka ya nadhiri ambayo ni ya hiari. Hizi sadaka ni kweli zina kiwango. Nimekuwa nikijiuliza na kuwaza siku zote, sasa kutikisa. Uulize, mwambie kwani unatoa fungu la kumi? Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu mara nyingi tunafundishwa kutoa fungu la kumi, lakini hatujawahi kufundishwa madhara ya kufanya makosa kwenye kutoa fungu la kumi. Narudia tena, ni kweli tunaambiwa leta, panda, uvune, lakini mara nyingi sana hatujawahi kuambiwa madhara yanayoweza kutupata tunapofanya kosa kwenye eneo la kutoa. Elewa hivi, kama sadaka ina kiwango, huna namna ya kuipunguza, na ukipunguza, ukija kwenye madhabahu haukutani na baraka, unakutana na adhabu. Hapa nazungumza kidogo vitu vigumu ambavyo vitatusaidia. Fungua kitabu kile cha Mathayo sura ya 6, tuone madhara ambayo yanaweza kutupata tunaposhindwa kufanya sawa sawa na mpango wa Mungu. Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Naomba tusome 1 2 3. Haya, Mathayo 6, wengine ndio wanaendelea tukifungua. Mathayo 6:1 na mstari wa pili, 1 2 3.
Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni.
Ngoja kwanza. Angalieni msifanye wema machoni pa wachungaji. Angalieni msifanye wema machoni pa wahubiri. Angalieni msifanye wema katika usharika wa Kingereka. Anasema hivi, yani mchungaji anaposema sasa ni saa ya kuja madhabahuni kwa fungu la kumi, hivi ni kweli unatoka kwenye kiti ukiwa na fungu la kumi kamili kweli, ama unafanya wema ili kuondoa aibu usionekane hujaja? Naam. Abe, narudia tena, tunatoa fungu la kumi Jumapili na ni lazima tutoe, lakini ni kweli ni wote tunakuja hapa tuna fungu la kumi? Naam. Naomba tuseme hapa. Wewe umepata kabisa milioni 1 kwa mwezi mzima, halafu umekuja na shilingi 70,000, umekuja na shilingi 50,000 kwa sababu tu unasema hivi, kuliko nisiende watu watanionaje, acha niende hivyo hivyo hata kama nimepunguza. Naomba nikwambie, unafanya wema machoni pa watu, lakini katikati ya kufanya wema Mungu anaangalia ulichokibeba. Kama nimeona kama nipuki. Au nadhani tuhubiri injili panda uvune, no. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Huwezi kuruka kanuni ya kibiblia ukafanikiwa. Kuna mtu anasemaje? Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo sura ya 5. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 5. Mnaoandika andika, alafu tusome hapo. Matendo sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. 1 2 3. Aliuza nini? Alafu akazuia kwa nini? Hebu kwa sauti kubwa, akazuia kwa nini? Kwa siri, sio kwa wazi. Ndani ya moyo wa mwanadamu kuna siri. Ehe. Na
Sehemu ya thamani yake.
sehemu ya nini? Alafu
Mkewe naye akijua hayo,
mkewe naye akijua, alafu
akaleta fungu moja, akaliweka miguuni moja,
akaleta fungu. Hebu kwa Na mahitaji yanaongezeka, unasema hivi, nitatumia tu halafu baadaye nitakuja kutoa. Ukiingia hapo, kuna kitu kinachofuata nyuma yake. Ni nini? Mstari unaendelea? Mstari unaendelea, tumepotea.
Na neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu.
Kama angalia mwenzako, mwambie shida iko hapo. Sio kama unamdanganya mchungaji wala kiongozi. Nani? Halafu
Anania aliposikia maneno haya, akaanguka akafa.
ili alifia wapi?
Kanisani.
Alifia wapi? Hebu tuseme alifia wapi? Wapi? Nini kimemuua?
Uongo.
Makosa ya kutoa kile ambacho Mungu anataka kiwe. Nikajiuliza swali, hivi kweli tunapokuja na bahati mbaya sadaka imekuwa ni sadaka ya madhabahuni, hivi ni wangapi leo Jumamosi ama Jumapili ya Jumapili tutakapokuja, ni wangapi kama ingekuwa ni kufa wangefia? Narudia tena, hivi Jumapili ya tarehe 30 kama ni kufa kwa sababu tumedokoa na kumwambia Mungu uongo, ni wangapi wangefia? Mama wangu, kungekuwa na misiba KingerekaParish TV hujawahi kuona. Maana watu wengi wamedanganya. Unajua kabisa fungu la 10 ni 10,000 sawa, maana una 100,000 umeleta shilingi 8,000 ama 9,900, maana umebeba 100 tu uchomoke hapo. Unasikia ti ti, yaani wangekufa watu karibia wote. Sasa mngeanza kusema shindwa pepo, no. Tutoe sana Mungu alivyoagiza. Hawajanielewa. Ni afadhali usitoe kwa siku hiyo kuliko kutoa kitu ambacho hakijakamilika. Bora ujikusanye utoe katikati ya ibada nyingine ambayo sio rasmi kwa ajili ya maombi hayo, lakini uhakikishe umetoa kile ambacho ni sehemu ya Mungu kweli. Ambavyo amenielewa. Haya, kuna watu wananiangalia vibaya, ni neno. Sema tumshukuru Mungu. Kwa hiyo Yakobo akaweka nadhiri. Na ni kweli katika ile nadhiri Mungu aliingilia kati. Na ukisoma Biblia, Yakobo alijitahidi kutembea na nadhiri kiwango ambacho ukisoma mlango ule wa 31, Mungu anamtamkia Yakobo kuwa mtu mkuu na kubariki watoto wake kiwango ambacho anasema watakuwa kama nyota za angani na mchanga wa bahari. Kwa nini Mungu anatamka baraka juu ya watoto wa Yakobo? Kwa sababu Yakobo ametembea na Mungu katika sehemu ya 10. Nataka niseme yoyote anayetoka fungu la 10 kwa uaminifu, ile fungu la 10 ni msaada kwa ajili ya watoto, ni msaada kwa ajili ya biashara, ni msaada kwa ajili ya maisha yake yote, maana Mungu analitazama neno. Haleluya. Inawezekana labda hujaelewa ninachosema. Fungua Kumbukumbu la Torati sura ya 8:18. Uone kitu kiko hapo. Hii sadaka hiyo ya fungu la 10.